Ikiwa ni siku ya pili ya mgomo wa wanafunzi hao kutokuingia kwenye vyumba vya mitihani kama sehemu ya kushinikiza uongozi wa chuo hicho kuwaruhusu wanafunzi wenzao 684 waliozuiwa kufanya mitihani kutokana na kutokumaliza ada, ambapo licha ya polisi kuwazuia walifanikiwa kufika nje ya jengo la wizara hiyo.
Wiki iliyopita utawala walitoa majina ya wanafunzi ambao hawataweza kufanya mtihani wa UE kwa maana siku ya Jumatatu jana tarehe 2 mwezi wa 6. Listi walioitoa walitoa listi ya majina 684. Hawa hawatafanya mitihani na dokumenti tunazo. Lakini katika ile idadi ya watu 684 kama serikali tuliona ni namba kubwa, kwa hiyo tulitaka tujiridhishe kweli hii idadi ya wanafunzi 684 ni kweli hawajafanya registration. Kwa hiyo tukabaini kuna wanafunzi zaidi ya 400 ambao tayari walikuwa wameshakamilisha taratibu zote za malipo, lakini utawala inaonekana inawadai wale wanafunzi fedha zao.
Kiini chetu cha kuandamana ni pale ambapo principal ambaye ni mkuu wa chuo jana saa 11 jioni akaja kuongea na sisi, lakini akashindwa kujibu swali letu hata moja. Mbaya zaidi akawa anatuambia vitu ambavyo si maswali yetu. Kwa hiyo tukashindwa kupata suluhisho, tukaomba mijadala tukashindwa. Ina maana tukaonelea twende eneo la juu zaidi ili kuweza kupata usuluhishi.
Jitihada za ITV kupata uongozi wa chuo hicho kuzungumzia swala hilo zinaendelea baada ya kuelezwa kuwa viongozi wako kwenye kikao, ambapo ITV imefika chuoni hapo na kushuhudia askari wa kikosi cha kuzuia ghasia wakiwa wameimarisha ulinzi baada ya wanafunzi hao kurudi ndani ya chuo hicho wakimsubiri katibu mkuu wa Wizara ya Sayansi na Teknolojia ambaye aliwaahidi kwenda kuzungumza nao. Ni baadhi ya wanafunzi wa chuo cha DIT wakiwa nje baada ya kugoma kufuatia wanafunzi wenzao zaidi ya 600 kusitishwa kufanya mitihani. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.